Naam, sasa ni rasmi, wekundu wa Msimbazi Simba wamemtambulisha Vedastus Masinde. Yes, ni mlinzi wa kati ambaye tulimzungumza hapa wastani wa siku mbili zilizopita juu ya vitu vingi kuhusu yeye. Tuliangalia safari yake kwa maana ya anakotokea, tuliangalia pia aina yake ya uchezaji, lakini pia nafasi yake ndani ya Simba. Sasa kuna kitu katika utambulisho huu wa Simba ambao umefanyika kwa nyota huyu ambaye tayari tulishamwangalia huko nyuma. Kuna jambo ambalo limeleta mbele yenu leo kwenye session hii. Na kabla kwenda kuliangalia jambo lenyewe hasa kiundani, kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuona session iliyopita, tulizungumza juu ya mlinzi huyu na niliweka wazi kwamba wapi Fadlu Davids alimuona. Alimuona katika mchezo wa mashindano, ilikuwa kombe la CRDB, uwanja wa KMC Complex pale, mchezo ambao Simba walipata ushindi wa mabao 3-0. Bao la Simba likifungwa na Valentine Numa, alifunga Leonel Ateba, lakini TMA pia walijifunga kupitia 6-2 Sabilo. Kwa hiyo mabao matatu alifungwa katika ule mchezo. Huyu Vedastus Masinde alikuwa katika safu ya ulinzi ya TMA ambayo ilikuwa inacheza na safu ya walinzi wanne. Sasa performance nzuri ambayo aliionyesha, kiwango kizuri kutokana na uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya mguuni, yani ile comfortability, uwezo wa kuanzisha mashambulizi kipindi ambapo timu inatoka kwenda mbele katika kuisogeza timu mbele, ni miongoni mwa vitu ambavyo vilimvutia Fadlu Davids. Hii ni kama nafasi, ile mechi ilikuwa ni kama platform, jukwaa ambalo Masinde alilitumia vizuri. Fadlu Davids ni moja ya makocha ambao wana experience kwa wakati huu mpaka sasa hivi tunapozungumza kwamba ana experience ya kuweza kutosha kung'amua mchezaji mzuri. Kumbukwe, mbali na uwezo wake wa kufundisha, Fadlu Davids ana jicho la scouting, jicho la kugundua talents, na miongoni mwa sababu ambazo zilimfanya afanye kazi kwa ukaribu zaidi na Zinnbauer Joseph, kocha ambaye alifanya naye kazi ndani ya kikosi cha Orlando Pirates, baadaye wakaenda Moscow na baadaye pia wakaenda Raja Casablanca Morocco. Ilikuwa ni uwezo wake wa kuweza kung'amua talents, kujua mchezaji mzuri ambaye kwenye madirisha haya ya usajili angeweza kusaidia kwa namna moja au nyingine kwa Fadlu Davids. So ndani ya Simba Fadlu Davids ameshasajili nyota wengi, lakini miongoni mwa nyota ambao aliwaona yeye mwenyewe, ndio tunakuja pale pale kwenye mantiki ya kujua kwamba Fadlu ana jicho la kuong'amua talents, ni Wilson Nangu ambaye alitokea JKT Tanzania. Ni beki ambaye alisisitiza na muhitaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Dili yake ilikuwa inaonekana kama inazembea hivi, lakini baadaye ikarudi upya mpaka akaja kusajiliwa. Nyota mwingine ni Anthony Mrigo, fullback wa kushoto wa Namungo kwa wakati ule. Fadlu Davids alisema namuhitaji Anthony Mrigo. Hata baadaye alivyoletewa Miraji, na hapa kuna kitu hapa leo pengine ndo nafasi ya kuweza kuzungumza. Alivyoletewa Miraji, yeye alimkataa Miraji na kuendelea kumsisitiza Anthony Mrigo. Iko hivi kwenye ile situation, hatukupata nafasi ya kuzungumza katika session hii, lakini kwa sababu tumezungumzia hapo, basi inaendelea kukoleza dots kwamba Fadlu Davids ana jicho la kuona talents. Miraji Abdallah, watu wengi nimeona wameandika maeneo mbalimbali, lakini kwa research ambayo nimefanya nikaja kufind out kwamba Fadlu Davids miongoni mwa mafullback wa kushoto ambao alikuwa amewasifia katika ligi, yani wana uwezo mzuri na kwa sababu ni wazawa angeweza kuongeza kwenye kikosi chake, ilikuwa ni Miraji Abdallah, huyu fullback wa kushoto wa Coastal Union kwa wakati huo, lakini pia na Anthony Mrigo, huyu mlinzi wa kushoto wa Namungo kwa wakati huo. Hawa wote ni mafullback ambao Fadlu Davids aliwa-identify kwamba ni mafullback bora. Sasa ilivyotokea, Simba wamepewa oda ya kusajili fullback wa kushoto mzawa, yeye alimpointi Anthony Mrigo, lakini alizungumzia pia swala Miraji Abdallah kwamba na huyu ni fullback mzuri. Uongozi ukamletea Anthony Mrigo. Baada ya kuletewa pale, yeye Fadlu akawa amekataa, amesema hapana, nataka aje Anthony Mrigo. Walimwambia huyu pia ulimtaja kama fullback bora na tumepata mazingira mazuri ya kumchukua kwa sababu ni free agent ndani ya Coastal Union. Akasisitiza anamtaka Anthony Mligo. Kwa hivyo ilifanyika kila namna, Anthony Mligo akaenda kujiunga na Simba kule kwenye pre-season Misri. Kwa hiyo hata usajili wa Miraji haukuwa wa bahati mbaya, hapana, ilikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao Fadlu Davids aliwanoti kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Kwa hiyo viongozi waliona huyu anastahili kwenda katika kikosi cha Simba. Sasa hivyo ni viashiria tu, ni baadhi ya kukoleza points kwamba Fadlu Davids anajua kung'amua wachezaji wazuri. Sasa hawa ambao nimewataja, mwingine ni huyu Vedastus Masinde ambaye alimuona katika mchezo ule dhidi ya TMA na akagundua kwamba hapa kuna talents ipo katika huyu kijana. Ni timu ambayo, just imagine, ni timu ambayo inacheza championship level, wala haipo katika top of flight, iko championship. Kwa height ambayo yuko nayo wastani wa futi 6, kwa ability ambayo alikuwa nayo ya kucheza mpira kwa mguu, mind you, hiyo timu imepoteza mabao 3-0. Yes, kwa maana ya TMA Stars, lakini Fadlu Davids aling'amua talents mule ndani, akafanya jitihada za kumtuma meneja kama ambavyo nilizungumzia katika session iliyopita. Finally ameingia ndani ya kikosi cha Simba na ndo ametangazwa leo rasmi kwamba ni mchezaji wa Simba. Sasa katika session iliyopita pia nilizungumza kwamba mchezaji huyu kuna uwezekano mkubwa akatolewa kwa mkopo na kwenda kujiunga na kikosi cha JKT Tanzania. Huo ndo mpango ulikuwa hivyo, lakini kwa taarifa ambazo nimezipata leo hii kwamba nyota huyu Fadlu Davids amekomalia, kwa maana ya anataka kumuona akiendelea kuwepo ndani ya Simba, yani awepo tena kwa msimu huu, awepo kwa msimu huu na asitolewe kwa mkopo. Kwa hiyo so far tunapozungumza, mpango wa kutolewa kwa mkopo kwa nyota huyu inaonekana ni kama umefeli hivi, kama atakuja kubadilisha maamuzi labda mbele ya safari, lakini so far tunapozungumza ikumbuke kwamba dirisha tayari limeshafungwa, hivyo Masinde anakwenda kutumikia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Anafanya hivyo, ana safu ya ulinzi ambayo ina walinzi wengi, lakini katika walinzi wa kati, kuna siku nilisema kitu katika session zilizopita huko nyuma, niliwahi kusema kwamba kuna beki ndani ya Simba, tutakuja kuzungumza siku nyingine. Katika mabeki ambao walikuwa nao, kuna beki mmoja Fadlu Davids inaonekana kama amepoteza imani naye, kama amepoteza mapenzi naye, hivyo kuna uwezekano asimtumie. Hivyo kuingia kwa Wilson Nangu, kwa Masinde, kuna possibility kubwa hawa wakawa replacement, yani mlinzi mmoja akapotea katika wale ambao walikuwa nao last season, na wengine hawa wapya ambao wamewasajili ndio wakapata nafasi ya kucheza ndani ya Simba. Kwa hiyo mpaka sasa tunapozungumza, mazingira yako hivyo kwa Masinde na Simba kwa namna walivyomsajili, lakini pia nafasi yake ndani ya Simba, kuna nafasi kubwa ya yeye kuwepo ndani ya kikosi cha Simba, na kwa sababu Simba ina mashindano mengi ambayo wanashiriki ndani na ya kimataifa, kuna uwezekano akaja kutumika katika rotation zile ambazo Simba watakuwa wanazifanya za kumaliza ligi.
Low battery. Please charge.
Tutakumbuka msimu uliopita kulikuwa kuna rotation, wanacheza mechi zinazokaribiana. Kwa hivyo unahitaji kuwa na strong squad ambayo ina namba kubwa ya wachezaji ili waweze kukupa kilicho bora au kinachokaribiana. So kwa Masinde mazingira yake yako hivyo, lakini kwa haraka haraka tu kwenye wasifu wake ni nyota ambaye tayari nimeshazungumzia kwamba anatokea Mara, yes, lakini amecheza Biashara United ya vijana, amecheza senior timu ya Biashara United, baadaye akaenda kujiunga na TMA Stars ya kule Arusha, amecheza timu ya vijana ya TMA, hata katika ligi ya vijana ya taifa ya under 20 alicheza akiwa na kikosi cha TMA, lakini mara kadhaa amekuwa akitumika katika senior timu ya TMA pia, na hatimaye mechi dhidi ya Simba ndio ilikwenda kubadilisha upepo, ilikwenda kubadilisha kila kitu. Finally Masinde amesajiliwa na Simba na leo ndo ametambulishwa rasmi. Leo ametambulishwa tu, lakini tayari nyota huyu alishasajiliwa siku kadhaa zilizopita huko nyuma, na katika platform hii tuliwahi kuzungumzia kuhusu nyota huyu. So iko ndo kikubwa ambacho ningependa kushare nawe kwa wakati huu. Hii ni Mzinga Sports na usisahau kusubscribe.